Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Sisi tulioko vyuoni tusitengeneze tu mtaala kutoka kichwani kwetu, twende huko kwa hao wanaokuja kusoma, tumuulize, hivi wewe unakuja kusoma huu uchumi, hii biashara, ni hapa habari, kusudi mwisho wa siku iweje? Then tutengeneze mitaala ambayo itatatua ile tatizo. Twende kwa wale ambao kuna wengine wataenda kuajiriwa, tuwaulize waajiri hawa vijana kusudi muweze kuajiri, tuwapike wapikike vipi, alafu tutengeneze mtaala. Tuulize, kuna baadhi ambao hawataweza kwenda kuajiriwa, watajiajiri wenyewe, wajasiriamali, tuwaulize hivi ili soko la ujasiriamali sasa linahitaji mtu aina gani? Hiyo ndio inatakiwa. Lakini sisi wafundishaji, maprofesa na kadhalika, tukakaa kwenye maofisi yetu yenye viyoyozi, tukatunga mitaala, tusipenda kutembelea soko huko kuliuliza linahitaji nini, kwa kweli bado tutakuwa tunatoa elimu ambayo mwisho wa siku tunasema tuna vijana, alafu wale wanaotaka kuajiri wanasema vijana hawa hawajaajirika.
Kwa kuna haja ya kuitafakari upya elimu yetu mathalan hapa kwetu nchini.
Hiyo haja ilikuwepo miaka mingi tu iliyopita. Na kusema kweli, kimsingi tumeshaitafakari mara nyingi. Kinachotakiwa ni kutekeleza yale mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa miaka nenda rudi. Hata tukaa hapa tukijadili, sidhani kama tutakuja na mapya sana. Kimsingi tutakuja na yale yale, lakini mimi la msingi ni utekelezaji. Mambo ya Kigoda unaona mara ya 10 na mambo mengine, mijadala namna hii imeenda, elimu amefanya, Twaweza wamefanya, Mzumbe tumefanya na wengine mijadala ya elimu. Nafikiri tunajua kabisa matatizo yetu. Ukienda kielimu pale kuna vitabu, maktaba nyingi sana. Ambazo Dar es Salaam hapa kuna mavitabu mengi, Mzumbe kwetu pale kuna vitabu mengi sana. Ya nini kifanyika katika elimu? Swala ni kufanya hicho kinachotakiwa kufanya.
Nashukuru sana. Profesa Ngowi, ripoti ya CAG imetoka. Wanaotawala na wanaotaka kutawala wote wameonekana wana matumizi mabaya ya fedha za umma. Ushauri wako?
Swala la matumizi mabaya ya umma halijaanza leo, yamekuwepo miaka mingi, na kusema kweli ni kati ya matatizo ambayo Tanzania kama zilivyo nchi nyingine zinapata. Mimi nimekuwa Ethiopia, nimekuja jana tu hapa. Yako Ethiopia, yako Ghana, yako Senegal, yako pia hapa Tanzania. Kwa hiyo matumizi mabaya ni jambo ambalo linapaswa kufanyiwa kazi, kwa sababu tuelewe, panapokuwepo matumizi mabaya ya fedha unamkatisha tamaa hata huyo mwananchi ambaye kimsingi anataka aje alipe kodi yake kidogo kusudi msaidie kwenye kutoa huduma na bidhaa za umma, elimu, afya, miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwanza, wanahusika bila shaka wakatendewa haki kwa maana kushughulikiwa na kadhalika. Lakini ni muhimu pia katika elimu, na maadamu tuko kwenye elimu, tukaanza kufundisha vijana wetu kwamba kati ya mambo wanayofanya wahakikishe kwamba mapenzi yao kwa taifa, namna ya kutumia rasilimali za nchi ambazo ni chache vizuri, wafundishwe kusudi wanapotoka shuleni waende wakiwa na huo moyo wa kuipenda nchi, sio mwendo wa kwenda moyo wa kwenda kuiba. Shida vijana, mnataka leo mmalize shule, kesho muwe na hama, kesho muwe na magorofa na kadhalika. Hii ni safari, unajua lazima muende hatua kwa hatua.